Mtazamaji, uhali gani popote ulipo, karibu katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi, ikiwa ni kipengele cha Jahara ambapo huwa tunawalika wadau mbalimbali kuweza kuzungumzia mambo yanayohusu jamii yetu ya Kitanzania. Na leo katika studio za Mlimani TV unaye mimi mtangazaji wako Gigi Mabula, na mada mezani ni ukatili wa kijinsia. Katika studio zetu tunaye Lule Mlai ambaye huyu ni mkaguzi wa polisi, vile vile ni mkufunzi wa chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam. Karibu sana studio za Mlimani.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Na moja kwa moja Inspekta, tuanze, tunazungumzia ukatili wa kijinsia. Tukisema ukatili wa kijinsia ni nini hasa?
Ukatili wa kijinsia ni dhana pana. Asante kwanza kwa kunikaribisha kama ulivyonitambulisha.
Naam.
Ukatili wa kijinsia ni dhana pana, lakini Shirika la Afya Duniani limetoa tafsiri kwamba ni kitendo cha mtu kutumia mamlaka au nguvu kumdhuru mtu mwingine. Wanasema kwa mujibu wa hii tafsiri, wanasema kutumia nguvu au mamlaka dhidi ya mtu mwingine yanayoweza kusababisha madhara. Madhara hayo sasa yanaweza kuwa ya kimwili au ya kiakili. Hiyo ndio tafsiri kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani ya neno ukatili wa kijinsia. Na ukatili huu anaweza kufanyiwa mwanaume au mwanamke, japo kwenye jamii yetu wanaamini sana wanafanyiwa wanawake. Ndio maana ukaitwa wa kijinsia, kwa sababu unagusa jinsia zote mbili, me na ke. Lakini hapo hapo wametoa aina za ukatili. Ukatili wa kwanza ni wa kimwili, kama nilivyosema, maana yake unadhuru mwili moja kwa moja. Wanasema ukatili wa kimwili yanafanywa kwa mwanaume au mwanamke kwa kuumizwa sehemu za mwili wake, kuburuzwa, kupigwa. Mifano ya ukatili wa kimwili ni shambulio, ukeketaji, zote ni aina ya ukatili. Lakini ukatili mwingine wanaozungumza hapa ni kwenye ukatili huu, kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, wamezungumza ukatili wa kimwili kama nilivyosema hapo awali, lakini wamezungumza ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono ni ule unaohusisha masuala ya ngono, mahusiano ya mapenzi, iwe katika ndoa au nje ya ndoa. Ule ambao mwathirika anafanyiwa kwa mwavuli wa mahusiano, wanaita ukatili wa kingono. Mfano wa ukatili wa kingono ni vile vipigo, kuingiziwa vitu vyenye ncha kali sehemu za siri, ndio wanaita ukatili wa kingono. Pamoja na kuambukizwa pengine maambukizi ya magonjwa ya ngono pamoja na ukimwi kwa lazima. Lakini tuna ukatili wa kisaikolojia, ule niliosema wa kiakili sasa. Matusi, maneno ya kudhalilisha, ya kushusha heshima ya mtu. Huo tunaita wa kisaikolojia. Lakini kuna ukatili mwingine wa kiuchumi. Unamfuja mtu, hutaki awe na nguvu ya kiuchumi, huwezeshwi, na kile alicho nacho pia ananyang'anywa. Ndio maana unaona kuna wakati ulikuwa kuna kelele sana za kuhuisha sheria ya ardhi na ardhi za vijiji, kwa sababu kuna jamii zilikuwa haziamini kwamba mwanamke anaweza kumiliki ardhi. Kwa hiyo wakaihuisha sheria ikasema kwamba kila mtu anaweza kumiliki mali. Kwa hiyo ndio ukatili wa kiuchumi. Yeah. Hizo ndio aina kubwa tatu za ukatili wa kijinsia: wa kiuchumi, wa kimwili na kisaikolojia.
Naam. Naam.
Ndio.
Sasa licha ya kuwa sheria zimeweka wazi na kwamba adhabu zinajulikana kwamba mtu akifanya hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia ni nini kinampata, lakini kwa nini sasa hivi vitendo vinaendelea kuendelea katika jamii yetu, vinaendelea kushamiri? Nini hasa chanzo cha ukatili wa kijinsia?
Ninaweza kusema mimi kidogo huwa napingana kidogo na hii dhana kwamba haya matendo sasa yameongezeka sana. Si kwamba yameongezeka sana kwa sasa, yalikuwa yanafanyika, mimi naamini nyuma yalikuwa ni zaidi ya hapa. Pengine sasa hivi upashanaji wa habari umekuwa mkubwa zaidi, kwa hiyo taarifa tunazipata. Yaani tukio limetokea na watu wote watalijua ndani ya muda mfupi. Ninaamini kwa mujibu wa records ya kesi zinazoripotiwa na zinazoendelea, ukatili umeshuka. Na chanzo unachosema kwamba kwa nini pengine watu hawaachi, lazima ujue sisi tulikuwa tunaishi ile Waingereza wanasema closed society. Tulikuwa kwenye jamii iliyofungamanishwa na mila na desturi. Mila na desturi sio mbaya, lakini kuna baadhi ya mila na desturi ambazo ni ngumu, ambazo moja kwa moja zinakandamiza jinsia nyingine. Kwa mfano unaambiwa chakula kizuri ni cha wanaume. Mwanamke kama hivyo haruhusiwi kumiliki ardhi. Mwanamke ni wa kupigwa. Mwanamke hachoki. Unajua kuna jamii zinasema mwanamke hachoki, yeye ni wa kufanya kazi. Wakati ukija kwenye tafiti zinaonyesha working load Kwa kina mama ni kubwa, kwa sababu kumbuka wewe uko studio hapa saa hizi unafanya kipindi, uko kazini, lakini ungekuwa ni mama ukirudi nyumbani shughuli inaanza tena moja. Maana yake utaangalia watoto, utamwangalia mzee ili kesho aende kazini. Maana yake working load yako ni kubwa kuliko mimi. Kwa hiyo sasa kuna hiyo dhana watu walikuwa wameibeba vichwani mwao. Ndio ile unaona kwenye gender wanaita gender stereotype. Kuna dhana potofu zilikuwa kwenye vichwa vya watu. Ndio maana ukitazama sasa hivi jeshi la polisi tunachokifanya ni kutoa elimu, watu wajue mtoto wa kike anaruhusiwa kusoma, mtoto wa kike sio wa kupewa ujauzito, mtoto wa kike naye ni kama mtoto wa kiume.
Naam. Popote jamii ilipo, matukio hayakosi kuwepo. Na sasa hivi kwa maendeleo haya ya teknolojia ya mawasiliano, watu ninaweza nikawa mimi ninaonekana kwa namna hii nikiwa hapa, lakini nikiwa katika mitandao ya kijamii mimi najulikana kwa namna nyingine. Mitandao ya kijamii imekuwa pia ni sehemu ya ukatili wa kijinsia kutendeka. Tuzungumzie kuhusu ukatili katika mitandao ya kijamii au ukatili kidigitali. Unaizungumziaje ili swala na kwa namna gani basi mtu inapasa afanye kujilinda na ukatili katika mitandao ya kijamii?
Ya, kwa kweli sasa hivi unatamalaki kina dada, kina mama zetu wanadhalilishwa kwenye mitandao, wenyewe vijana wa kileo wanaita connection. Lakini kikubwa bado ni kutoa elimu, kuwaambia kina dada kwamba lazima ujue hiki kifaa hiki cha mawasiliano wanasema kina seva zaidi ya moja. Hichi kifaa ni seva. Kampuni ya simu iliyo hapa ni seva. Hiyo mtandao wa kijamii unaoutumia ni seva. Kwa hiyo maana yake ukipiga picha ya uchi hapa ili kumfurahisha huyu aliyekwambia umtumie, maana yake haitaishia hapa. Itaonwa na watu wengi. Na mtu akienda akifanya backup ya hichi kifaa, hizo picha ataziona. Kwa hiyo kikubwa ni elimu, mtu ajue utu wake, kwamba utu wako hauwezi kufananishwa na kitu chochote, jambo ambalo tunapaswa kuwaambia watoto wetu hasa katika zile level ndogo kwamba utu wako kwanza kuliko jambo lingine lolote. Tukiwaambia wakiweza kuheshimu utu wao, ile human dignity, na wale wanaofanya hayo matendo, wale watoto wa kiume wanaozisambaza, tukiwaambia, mimi naamini huu utashuka kwa kiasi kikubwa. Lakini pia wajue madhara ya mitandao ya kijamii, kwamba unapoweka kitu kwenye mitandao ya kijamii umekitupa kwenye soko la dunia. Hakuna siri. Hata ukikifuta kwenye simu yako umeahirisha kukiona, kuna atakayeendelea kuona na kuona na kuona na kuona. Kwa hiyo kikubwa watu walifahamu hilo. Kwa nini usipige picha za kawaida? Hizo picha anayekwambia unamfurahisha nini? Si sawa. Ya.
Juhudi gani zinafanywa na jeshi la polisi katika kupambana na ukatili wa kijinsia?
Kwa kweli jeshi la polisi niseme toka tulivyofanya yalipoanza, sababu jeshi la polisi lilifanya maboresho mwaka 2006 kipindi cha utawala wa Afande Said Mwema. 2008 ikaanza mtandao wa polisi wanawake, lakini ukaja na dawati la jinsia na watoto ambalo lilianza kufanya kazi 2010. Ndio juhudi zilipoanzia hapo kwamba kesi ya ukatili wa kijinsia inapoletwa kituo cha polisi isipokelewe na kushughulikiwa kama kesi ya mtu aliyeibiwa simu. Ndio sababu ya kuanzisha dawati la jinsia na watoto, kwamba kuwe na umaalum, kuwe na usiri na faragha katika kuzisikiliza kesi za ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo madawati yakaanza. Madawati mwanzo yalianza panatengwa tu majengo kwenye vituo vya polisi. Lakini sasa hivi serikali kupitia jeshi la polisi imeenda mbali. Madawati yamejengwa kwenye vituo vya wilaya vilivyo nyingi, vingi yako zaidi ya 400. Lakini ukiacha kujenga madawati, kipindi cha nyuma kwenye kozi zetu hizi za mwanzo, kozi ya awali kule shule ya polisi Moshi, lakini kozi hizi za vyeo vya chini na vyeo vya juu tulikuwa hatuna mtaala wa masomo haya. Kuanzia mwaka jana serikali kupitia wafadhili mbalimbali, iwe ni polisi, tumeweza kuleta somo linaitwa Gender Issues and Child Protection, lifundishwe kwa maafisa na askari. Kwa hiyo tunawapa elimu maafisa wetu na askari madhara na namna ya kwenda kuzungumza na wananchi kule kwenye maeneo husika. Lakini jeshi limeenda mbali. Sasa hivi tumepeleka wakaguzi wa kata. Yaani jeshi linaanzia kwenye kata. Kule kwenye kata kazi wanaofanya ndio hii elimu sasa ya ukatili na ile tunaita familia salama. Ndio nilikuwa tunaongea pale kabla hatujaja hapa, nikakwambia tarehe 16 mwezi wa 8 tulizindua kampeni kule mkoa wa Njombe Inaitwa Tuwaelimishe Kabla Hawajaharibiwa, tukilenga watoto na kuzifundisha familia, wazazi na walezi wazungumze na watoto wao. Kwa hiyo unaweza ukaona juhudi kubwa inayofanyika. Elimu, elimu, elimu ili kupunguza haya madhara kabla kesi hazijatokea.
Naam. Sasa kwa hatua zipi mnazichukua endapo mtu amefanyiwa ukatili wa kijinsia? Ni namna gani mnamlinda huyu mtu dhidi ya kufanyiwa ukatili mwingine wa kijinsia? Kwa mfano, mtu anaweza akawa anapata vipigo kutoka kwa mke wake au mume wake na anarudi tena katika mazingira hayo hayo ya ukatili.
Ndio. Ndio.
Nyie kwa namna gani mnaweza kumlinda mtu huyu asipate ukatili mwingine?
Jambo kama hilo likitokea, kwa mfano kwa watoto, kuna zile zinaitwa safe house, kuna baadhi ya wilaya zinayo. Mtoto ambaye ni mhanga au ni shahidi huwa hapaswi kurudi kwenye ile jamii. Anapaswa kupelekwa kwenye safe house wakati tunaendelea na mchakato wa kesi. Na ndio maana hata sheria ilitungwa kwamba mtoto wa namna ile awe shahidi awe mhanga, lazima maelezo yake yatolewe mbele ya afisa ustawi wa jamii. Sasa tukija upande wa umesema mtu mzima sasa anayepata vipigo kwenye ndoa, yule aina yoyote ya ukatili, kwanza ni kumuelimisha, kwa sababu swala la wanandoa kidogo lina shida kidogo.
Au aina yoyote ya ukatili. Naam.
Kwa sababu mimi nina experience, nimefanya kazi za dawati miaka ya nyuma. Mtu anaweza kuja ana wahaka kwelikweli wa kumshtaki mwenza wake, mkajaribu kumweka sawa, muanze mchakato, lakini huyo huyo anaweza kurudi kesho akawa amemsamehe. Na ndio maana nia ya dawati sio kushtaki sana, ndio maana hata liliitwa dawati, ni kutengeneza maridhiano. Utawaita kwanza, vipi, huyu ni mkeo, huyu ni mwili wako, kwa nini unampiga? Ndio maana tunatoa hayo mafunzo ya wanasihi na watoa ushauri pamoja na kuwa na usiri, ili kupunguza hizi misigano, kwa sababu huwezi kupeleka sana kwenye kushtaki, maana yake unaenda kuvunja ndoa. Mtu aliyemshtaki mume wake au mkewe akaenda magereza, hiyo ndoa haipo. Kwa hiyo tunasisitiza sana kwenye maridhiano na mapatano, hasa kwa wanandoa, ili kupunguza misigano na hostility kati ya wanandoa.
Naam. Inspekta, wewe pia ni mkufunzi wa kile chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam. Haya madawati ya kijinsia yamesaidia kwa namna gani katika kupambana na ukatili wa kijinsia hasa kwenye ngazi ya vyuo?
Kwenye ngazi ya vyuo yamesaidia sana, kwa sababu tumeweza kuwafikia vijana wa kiume na wa kike kule kwenye vyuo, kuwaelimisha, kujitunza, kujiheshimu utu wao na kusema yale ambao wanayaona yanatishia utu wao na heshima yao kwenye vyuo. Yamepunguza sana, na kikubwa ninachokiona ambacho kimetokea kwa kipindi cha sasa, watu wanaripoti. Unajua haya mambo watu walikuwa wanaona mwanzo ni aibu. Mimi sisemi, nitasemaje? Nitasemaje fulani ananifuatafuata? Lakini nowadays watu wanaongea. Wanaongea. Na ninachoshukuru hata sisi wanaume tumeanza kusema. Tulikuwa mwanzo hatuongei. Kwa sababu hata sisi tunafanyiwa ukatili. Hiyo kwenye mahusiano, hiyo wapi, lakini wanaume walikuwa hawafunguki. Lakini sasa hivi namba ya wanaume inayoongea nayo imeanza kuongezeka. Yeah.
Naam. Kwa jamii yetu ya Kitanzania, kwa mtazamo wako, unaona wanaume wanajitokeza kwa namna gani au wakileta kwa mfano labda kesi labda polisi kusema kwamba mimi nimefanyiwa ukatili, nyie wenyewe kuanzia kwenye ngazi ya polisi au kwenye ngazi ya jamii unamchukulia kwa namna gani au kwa dhana gani, na unashauri vipi jamii kuweza kuondokana na ile dhana potofu kwamba ni wanawake tu ndio wanafanyiwa matendo ya ukatili?
Hiyo dhana sasa inapaswa kuondoka, tuko kwenye karne nyingine. Ninachowashauri wanaume wenzangu, sema, sema, kwa sababu kisaikolojia jambo unapolisema unakuwa ni kama umelipunguza, umelitatua nusu kuliko kukaa nalo. Na ndio maana unaona tulikuwa tunakufa mapema kwa sababu hatusemi. Kwa hiyo ninawashauri wanaume wenzangu, ukifanyiwa ukatili sema, usione aibu, kwa sababu hiyo aibu itakupeleka kuzimu.
Naam.
Funguka.
Funguka, funguka ewe mwanaume.
Funguka, mwanaume funguka.
Sawa kabisa. Sasa teknolojia sio tu mbaya, yani inategemea na matumizi pia. Teknolojia ya mawasiliano, nyie katika jeshi la polisi, vile vile katika ngazi ya chuo cha polisi, chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam, mnatumia vipi teknolojia katika kufikia wananchi na wadau mbalimbali wa kijinsia?
Ndio. Kwa kweli kwanza imesaidia sana, kwa sababu unapopeleka elimu kwenye vyombo vya habari kama hivi au media, maanake unawafikia watu wengi kwa wakati mmoja.
Imetusaidia sana, na ndio maana umeona hata kama ulifuatilia, Mheshimiwa Rais amefunga kikao cha maafisa waandamizi wa jeshi la polisi, anaita Senior Conference Officers pale shule ya polisi Moshi, shule ya polisi Tanzania Moshi. Moja ya kauli mbiu ya mwaka huu ni matumizi ya tehama. Ni matumizi ya tehama. Yaani polisi tuhamie kwenye matumizi ya tehama.
Yote haya.
Na kama uliangalia kwenye maonyesho, Mheshimiwa Rais alikuwa anaonyeshwa namna kesi toka siku ya kwanza inapofunguliwa, ule mchakato, ile chain ya tunaita case file system, ambayo atakuwa anaiona OCS, anaona mkuu wa upelelezi wa mkoa, anaona kamanda, mpaka mahakamani inavyokwenda, mpaka kwa mwanasheria wa serikali. Kwa hiyo matumizi ya tehama saizi yamesisitizwa sana, na sisi tumeanza kuhama toka kwenye upolisi ule wa makaratasi. Na hata hapa kama unafuatilia, ndio maana saizi tuna Instagram ya kwetu, tuna Twitter, utaona wakaguzi wako kwenye kata kule wanatoa elimu. Yote ni matumizi sahihi ya tehama. Kwa sababu tehama haina tatizo, ni mtumiaji.
Naam.
Ni kama unavyoona watu wanavyolalamika bodaboda zinatuua. Bodaboda hazina tatizo. Ni matumizi sahihi ya bodaboda ambao tunatakiwa tuwape vijana wetu elimu kwamba vaa kofia ngumu, vaa koti huo upepo. Unaona? Ndio inavyokuja sasa kwenye tehama.
Naam. Sasa tumezungumza mengi sana Inspector.
Ndio.
Na nina uhakika kwamba ni hamu ya kila Mtanzania, raia mwema wa nchi hii, kutamani kwamba siku moja Tanzania iwe huru, kusiwe na vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia. Ni nini hasa kifanyike ili kuweza kutimiza hayo malengo?
Kwanza niseme, msingi wa kwanza ni familia. Kwa hiyo wazazi na walezi, kuna kitu kama kimebadilika kwenye karne hii. Majukumu ya ulezi tumekabidhi taasisi nyingine. Ndio maana unaona serikali imepiga mpaka marufuku umri wa watoto kwenda boarding. Tulikuwa tunawadampu mapema sana. Maana yake unakaa naye muda mfupi tu wakati wa likizo. Kwa hiyo wazazi na walezi tuchukue jukumu letu. Kwa sababu mimi naamini msingi wa kwanza wa mwanadamu aliye bora ni familia. Ile wanaita socialization process. Family ndio ya kwanza kumbeba mtu. Alafu zinaanza kufata shule, taasisi za dini. Unaona? Ndio maana hata mara mwisho tulikuwa tuna viongozi wa dini pale, nikawaambia wao wanafanya doria za kiroho, sisi polisi tunafanya doria za kimwili. Kwa hiyo maana yake wazazi na walezi, taasisi za dini, tuungane. Wale wote wanaohusika katika kukemea maovu na mabaya, tuungane. Hivi vitu tuviseme kwa nguvu kubwa sana. Ninaamini inaweza kuwa miaka 5 10 ijayo haya mambo yakawa ni kama ni hadithi kwenye nchi yetu. Lakini tukitoa elimu na kila mtu akichukua jukumu lake.
Naam, nikushukuru sana Inspector.
Nakushukuru sana.
Naam, mtazamaji, huyo ni Lule Mlay ambaye ni mkaguzi wa polisi na vile vile ni mkufunzi wa chuo cha taaluma ya polisi kilichopo pale Kurasini jijini Dar es Salaam. Ameweza kuzungumzia mengi, ameelezea nini maana ya ukatili wa kijinsia na aina zake. Vile vile ametoa rai kwamba malezi ya watoto na haya matukio yote ya ukatili wa kijinsia kama tunatamani yaweze kufika ukomo, basi inabidi ianzie katika ngazi ya familia, kwamba kila mtu achukue jukumu la kulinda watoto, la kutunza watoto na kulea hawa watoto ili baadaye tuweze kuwa na raia wema zaidi katika nchi yetu ya Tanzania. Kufikia hapo basi sina la ziada, nikushukuru sana.
Asante.
Nikushukuru sana.
Asante.
Naam, jina langu ni Gigi Mabula, asante na kwaheri.